Aina ya pili ya mwanamke ambaye hutakiwi kuoa ni mwanamke aliyeathirika na dini. Kwa nini nimesema kuathirika na dini? Kumcha Mungu sio tatizo, ila kuna wengine hawamchi Mungu bali wameathirika na dini. Je, unanielewa? Yaani hawezi kufanya jambo lolote bila kiongozi wake wa kidini kusema. Kwa hiyo anasubiri kiongozi wake wa dini aseme ndo afanye, kiasi kwamba hata kama ukiwa naye kwenye ndoa anakuwa anaishi na wewe kwenye ndoa, ila sheria zinazomuongoza ni za kiongozi wake wa dini. Mfano, kiongozi wake wa dini akisema leo usimpe unyumba mmeo, upati kweli, kwa sababu ndicho alichoaminishwa. Unaweza ukawa kwenye nyumba yako, hela unatoa mwenyewe, vitu vyote vilivyomo vimenunuliwa kwa hela yako, lakini akawa ametenga chombo kwamba hiki chombo changu hiki ni cha kulia mchungaji. Kwa hiyo hata kama ukitaka kukitumia hiyo ugomvi utaanza, atakwambia hii ni ya mchungaji hii. Sijui unanielewa? Na kila mnalopanga lazima ahusishwe mchungaji au shehe. Wakati ndoa ni taasisi inayojitegemea, kuna baadhi ya mambo yenu binafsi hataki kutoka nje. Umeelewa? Sasa kama unaishi na mtu ambaye kuna mtu anayemwamini zaidi yako, unafikiri kuna ndoa, wewe usioe. Aina ya tatu.